In fire and sword. Oh, how our hearts beat high with joy whene'er we hear that glorious word. Faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death.
Wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, wale ambao wameendelea kufuatilia kwa muda mrefu na wale ambao ndio kwa mara yao ya kwanza kabisa kufuatilia Tubuni na Kuiamini Injili TV, neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Ninawasalimu sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ama baada ya kuwasalimu, basi nipende kuwakaribisha sana katika mwendelezo wa series yetu, a 5 part series yenye jina la Kitabu cha Yuda na Masalio. Kitabu cha Yuda na Masalio. Na leo tukiwa katika sehemu ya pili ya hii series yetu. Na nipende sasa kukualika tuweze kupiga magoti tuombe, ili tuweze kuendelea na series yetu katika sehemu hii ya pili. Karibu sana mpendwa, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Tunasema asante kwa wema wako na ulinzi ambao umeendelea kutupatia na kwa upendo wako ambao umeendelea kutuwezesha hata kuendelea na hii series tena ya kitabu cha Yuda na Masalio. Baba, naomba msamaha wa dhambi, uovu na makosa pale ambapo tumenenda kinyume na mapenzi yako. Mimi na msikilizaji ambaye anasikia katika sehemu mbalimbali, tunaomba ukatubariki sote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoenda kujifunza neno lako, tunaomba uongozi wako wote, tukawe chini ya miguu yako, katufundishe, maana wewe ni Mungu wetu. Tumeomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Wapendwa, kama wewe ndio unaanza kufuatilia, usianze na ya pili. Ushauri wangu ni kwamba usianze na ya pili, isipokuwa tafuta pati ya kwanza uweze kujifunza, ndipo uje sehemu ya pili, kwa sababu kwa kufuata huo mlolongo utapata uelewa mmoja mzuri sana. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia na tukaona kwamba Yuda alikuwa amekusudia sisi kutuandikia habari ya wokovu wetu sisi sote, lakini ikamlazimu kuandika habari ya kutuonya sisi tushindanie imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu waliojiingiza kwa siri ndani ya kanisa la Mungu, na walipoingia kwa siri wakaanza kukana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wacha nikupeleke katika kitabu kile cha Yuda, sura ya kitabu cha Yuda 3 na 4 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Unaona, alikuwa amekusudia kutuandikia habari ya wokovu. Anasema haya 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa makafiri walifanikiwa kuingia katika kanisa la Mungu.
Lakini tukaona katika sehemu ya kwanza Mungu alikuwa hajaruhusu wao waingie katika kanisa la Mungu. Tulisoma Maombolezo, twende kitabu cha Maombolezo sura yake ni ya kwanza aya yake ni ya 10. Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo: huyo mtesi amenyoosha mkono wake juu ya matamaniko yake yote, maana ameona kuwa makafiri wameingia ndani ya patakatifu pake, ambao kwa habari za wewe Mungu sasa uliamuru wasiingie katika kusanyiko lako. Kwa Mungu alikuwa amekataza wa makafiri wasiingie, lakini katika kanisa la mitume walifanikiwa kuingia kipindi kile. Walifanikiwa kuingia. Ndio maana Yuda anasema katika 1:4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, walifanikiwa, lakini Mungu alikuwa amekataza wao wasiingie. Na tukaona hawa makafiri walitoka Babeli wakaingia kwenye kanisa la Mungu. Walitoka Babeli. Tulipata ushahidi gani? Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura yake ya 34 aya yake ya 28. Ezekieli 34 aya ya 28. Biblia inasema, sikiliza vizuri, hawatakuwa mateka kwa makafiri tena, wala mnyama wa nchi hata wala, bali watakaa salama salimini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Hakuna mtu atakayewatia hofu. Hawatakuwa mateka kwa makafiri. Wakati Ezekieli anaambiwa maneno haya, Israeli pamoja na yeye Ezekieli, Israeli na Ezekieli wote walikuwa wamechukuliwa mateka Babeli. Tukasoma na Pambano Kuu. Wote walikuwa wamechukuliwa mateka Babeli. Kwa hiyo makafiri walikuwa wanachukua mateka Israeli wakapeleka wapi? Kwao. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia, kwa sababu walikuwa wamechukuliwa Babeli, Mungu anamwambia Ezekieli hawatakuwa mateka tena kwa makafiri. Kwa hiyo Mungu anawaita watu wa Babeli makafiri kwa sababu walikuwa huko na ndio waliokuwa wamewateka. Kwa hiyo Mungu anawaita watu wa Babeli ni makafiri na Israeli ni watu wake. Kwa anasema watu wangu hawatakuwa mateka tena kwa makafiri. Kwa hiyo makafiri tuliona walitoka wapi? Babeli, wakaingia katika kanisa la Mungu. Lakini katika kitabu kile cha Mhubiri 1 aya yake ni ya 9, kuna kitu ambacho kinasemwa hapo. Wacha nikusomee 1:9 Mhubiri au 3:9 Mhubiri 15, yote ni sawa. 1:9 inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Nini? Na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya nini? Ya jua. Kumbe kilichokuwepo kipindi kile kitakuwepo na sisi. Tulia. Manake kama makafiri ya kipindi kile yalitoka Babeli yakaja kwenye kanisa la mitume, na sisi yatatoka tena Babeli leo. Babeli ya leo ni Roma, manake yatakuja tena huku na yatafanikiwa kuingia. Maana yaliyokuwepo ndio yatakayokuwepo. 3:15 Mhubiri. 3:15 Mhubiri. Yale yaliyoko leo yamekuwako. Na hayo yatakayokuwako kesho na kesho kutwa yamekwisha kuwako. Naye Mungu atayatafuta tena mambo yaliyopita. Umeona? Yale mambo yaliyopita Mungu anatafuta tena. Kwa hiyo kilichokuwepo ndicho kitakachokuwepo tena, na kilichopo leo kilishawahi kutokea. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho chini ya dunia kinaendelea, yaani kinafanyika. Kwa hiyo kama makafiri waliingia, watu wa Babeli waliingia katika kanisa la mitume, na kwetu itakuwa hivyo. Lakini mitume je? Mitume walikubali kujitia chini yao au ilikuwaje? Wagalatia 4. Twende kitabu cha Wagalatia 4. Katika kitabu cha Wagalatia 4 inasema hivi, Wagalatia 2 aya 4. Wagalatia sura ya 2 aya 4, Biblia inasema, Paulo anasema, mitume wanasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri. Paulo anasema kuna ndugu za uongo wameingizwa kwa siri. Kwa waliwekewa pandikizi, mapandikizi yaliwekwa, yaliingizwa kwa siri. Ndio maana Yuda naye anasema kuna watu waliojiingiza kwa siri. Paulo naye anasema walioingizwa kwa siri, wale wale. Anasema ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu. Sikiliza na kusudi lao, kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Israeli ya zamani ilikuwa utumwani Misri, utumwa kabisa wa kimwili. Hawa tena nao, wakati Ezekieli anasema walikuwa katika utumwa wa kimwili Babeli. Je, leo kweli itakuwa ni utumwa wa kimwili? Hapana, utumwa wa kiroho, utumwa wa fikra, utumwa wa kifikra ndio huo. Kwa hiyo watakuja wapeleleze utumwa wetu, yaani uhuru wetu wa kifikra, uhuru wetu tulionao katika Kristo, ili watutie utumwani, utumwa wa fikra, kufuata mafundisho ambayo sio ya kweli. Aya 5, mitume wanasemaje? Ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. Kwa hiyo mitume walikataa kujitia chini yao hata kwa saa moja. Mimi na wewe mpendwa, katika awamu hii, je, tutakubali kujitia utumwani? Tena ule utumwa wa kifikira, kutumia mawazo ya watu badala ya kuchunguza Biblia, utakubali au la? Maana wako katika kanisa la Mungu, mapandikizi yameshaingia. Ni kweli. Twende sasa hapa, labda twende katika sehemu sasa ya pili, maana hiyo ilikuwa ni utangulizi, nijenge msingi wa kile tulichojifunza sehemu ya kwanza. Sasa sehemu ya pili ni hii. Wale watu waliotoka Babeli wakaingia kanisani, kanisa la mitume, walikuja wakimkana aliye peke yake Mola na Bwana Yesu na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa swali kwetu sisi leo, watu wanaotoka Babeli, Babeli ni Roman. Watu waliotoka Roman, Babeli, walikuja kwetu wakiwa na fundisho gani ambalo linakana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo? Au watu wa Babeli wanamkana Bwana Mola aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna gani? Hilo ndio swali ambalo tutashughulika nalo leo. Na utahangaika tu na hii Yuda 1 aya 4. Hapa ni watu walikuja na fundisho gani? Twende na mimi katika kitabu cha Bustani ya Katekista, kiko hapo. Bustani ya Katekista kimeandikwa na Padri Rafaeli Roger WF. Wapi huko? Na Bustani ya Katekista, kitabu cha Wakatoliki hiki. Twende kitabu cha Bustani ya Katekista, mhubiri, mlezi, mwalimu wa dini, Padri Rafaeli Roger. Huyu ndiye aliyeandika hiki kitabu. Sawa, ni kitabu cha Wakatoliki. Walikuja na fundisho gani? Twende ukurasa wa 130. Wanasema hivi: fumbo la Utatu Mtakatifu. Kumbe hawa wana fundisho ambalo linasema fumbo la Utatu Mtakatifu. Watu wa Babeli manake walijiingiza na kwetu pia wakiwa na fumbo la Utatu Mtakatifu, na kazi yake ni kumkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Je, mitume au watu wa Mungu walikuwa na imani gani? Mitume ambao ndio sisi tunatakiwa tufuate, maana hawa kumbe haya mafundisho yalitoka Babeli, ya kwetu ilikuwaje? Ya kwetu ni yapi? Warumi 1 aya yake ya 20. Twende kitabu cha Warumi sura yake ni ya kwanza aya yake ni ya 20. Biblia Takatifu inasema hivi. Biblia yangu mimi na ya kwako inasema maneno yafuatayo. Warumi 1:20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa wazi na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Mitume walikuwa wanaamini katika uungu. Paulo huyo. Watu wa Babeli, manake na sisi kwa imani ya mitume, ndio maana tukasoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Tunapaswa kujifunza sana kipindi cha mitume na siku baadaye, siku za baadaye kidogo. Kwa hiyo mitume walikuwa wanaamini katika uungu tangu zamani. Sisi huku na sisi tunapaswa tuamini katika uungu, maana imani ni moja. Tutasoma Waefeso 4. Imani ni moja ya mitume. Kama imani ni moja ya mitume, tunapaswa kuamini nini? Uungu. Lakini mtu wa Babeli, watu wa Babeli walikuja na fundisho linasema utatu mtakatifu. Chagua wewe, uchukue mafundisho ya Babeli au uchukue mafundisho ya mitume ambayo ni Mungu ameadresi kwetu. Kwa hiyo uchague wewe, ni kuamua, unachagua. Lakini mimi na namuomba Mungu anisaidie, nishikilie hii imani, nishindanie hii imani, nitaamini imani ya mitume. Maana katika kitabu cha Efeso 2:20 inasema mmejengwa juu ya mitume, ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Tuende kwanza, uungu ni kuamini nini? Ni kuamini nini? Maana leo hii changamoto hii ndugu yangu, leo hii mitume walikuwa wanaamini uungu. Maana tunapaswa kuamini uungu, lakini leo kuna watu wanakuta wanakulazimishia uamini utatu. Hiyo ni changamoto hiyo. Sasa swali, tutakubali utatu tujitie chini yao au tubaki na uungu tushindanie imani? Hilo ndo swali. Mimi na wewe nakuachia. Uungu ni kuamini nini? Uungu ni kuamini nini? Twende Wakorinto wa kwanza. Au uungu ni kusema nini? Yaani ukisema uungu ni kusema nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 8 aya yake ya 5. Sikiliza vizuri jinsi mitume walivyokuwa wanaamini kuhusu Mungu. Aya ya 5 anasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Na subiri kidogo, subiri kidogo hapa. Paulo katika aya ya 5 anajua kabisa kuna miungu mingi na kuna mabwana wengi, tena duniani na wapi? Mbinguni. Hey. Maana kuna wengine wanaita Mungu wao jua, mwingine Mungu wao mwezi, yani changamoto. Hiyo miungu ilikuwa. Wahindi nao Mungu wao ng'ombe, kila mmoja. Kuna Mungu mwingine anaitwa Allah, Mungu wa uongo wa Waislamu. Hajawahi kuzaa na hawezi kuzaa huyo. Alafu utasikia mtu mmoja msafara anasema, sisi AMR tunaamini Mungu mmoja. Yaani tunaabudu Mungu mmoja wa Kristo na Waislamu. Una matatizo ya ubongo. Una matatizo ya ubongo. Huyo Mungu unaona kabisa Suratul Ikhlas inasema Kulu Allahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad. Yaani hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kuabudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na wewe unasoma tena Yohana, unakadirisha na watoto. Wewe ni mwinjilisti, unakadirisha na watoto, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Watoto unawakadirisha. Halafu leo huyo huyo unaenda kwenye effort kuhubiri, unasema Wasabato na wote tunaabudu Mungu mmoja. Ni kweli kabisa. Inakaa kichwani. Mungu atusaidie. Aya 6. Maana miungu ipo mingi. Mungu wa Waislamu ni wa uongo. Haya, aya 6. Lakini japokuwa kuna miungu mingi sasa, mitume wanasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Uungu ni kuamini Mungu mmoja tu ambaye ni Baba. Basi. Yaani iko rahisi namna hii. Ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo. Uungu ni kuamini kuna Mungu mmoja aliye Baba, Kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, au mwana wa Mungu Yesu Kristo. Unaamini kuna Mungu mmoja, kuna mwana wa Mungu Yesu Kristo. Huo ni uungu. Tena anasema ambaye kwake vitu vyote vimekuwako na sisi kwa yeye huyo. Sikia hii. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Lakini huko kujua Mungu aliye wa Baba na kumjua mwana wa Mungu au Bwana mmoja Yesu Kristo, huu ujuzi hauko kwa watu wote. Tutaona wengine wanaamini nini, tutaona mbele ya safari. Twende kitabu cha Waefeso pia tuone uungu ni kuamini nini. Nianze kwanza na uungu, maana ukijua kweli utajua na uongo. Twende katika kitabu cha Waefeso 4:4. Utaanza kwanza kufahamu original, ndipo ufuate nini? Feki. Utaifahamu tu, maana ukishajua original utafahamu na feki. Tuanze kwanza na uungu, hapo ni imani ya kweli. Waefeso 4:4. Paulo anataja vitu kimoja kimoja, vitu vya msingi imani. Anasema mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Sikia vizuri. Mwili mmoja, kanisa moja, roho mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Tena anasema haya 5, Bwana mmoja. Bwana ni nani? Yesu. Bwana ni mmoja, imani ni moja. Aha, imani ni moja kwa mitume na kwetu. Uungu. Imani ni moja. Ubatizo mmoja. Safi. Mungu mmoja. Aya 6, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote. Umeona? Kumbe uungu ni kuamini Roho mmoja, Bwana mmoja, Mungu mmoja ambaye ni Baba wa wote. Huyu ni Baba wa wote akina nani? Haya tuhoji, maana huyu Mungu ni Baba wa wote, akina nani hao wote? Ni kwamba kila kiumbe duniani kinatakiwa kimuite Mungu Baba, chenye ufahamu. Yaani maanisha mwanadamu, kila kinachozaliwa katika binadamu wote waite Mungu Baba. Lakini pia Yesu ambaye ni mwana wa Mungu anamuita Mungu wake Baba. Roho Mtakatifu anaita Mungu Baba. Ushahidi, twende kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 4 aya yake ni ya 4. 4:4 Wagalatia. 4:4 Wagalatia. 4:4 Wagalatia. Tutaenda mpaka 6. Inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, nini? Mungu ambaye ni Baba sasa hapo alimtuma mwanae Bwana. Yaani Baba akatuma mwanae Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Lengo lake ni nini? Kusudi awaokomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Yesu anaita ni mwana, maana yake anaita Baba, na sisi tunatakiwa tuite Baba. Aya 6, maana sisi tunaita pia, tunapokea kuwa hali ya nini? Ya kuwa wana. Aya ya 6, kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu. Sisi Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu. Huyo Roho anasemaje? Aliaye Aba, yani Baba. Kumbe Roho wa Mungu analia akiita Baba, na haiti Baba Yesu. Haiti Baba mtu, anaita Baba Mungu. Roho anapoita Baba anamuita Mungu Baba, maana ndiye Baba wa wote. Yesu mpaka kufika anatufundisha namna ya kusali katika kile kitabu cha Mathayo 6, anatufundisha tena, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, na yeye akiwemo. Hakusema salini hivi baba yenu, alisema na yeye akijiweka humo ndani, tuisali Baba yetu. Kwa Yesu anamuita Baba, Roho Mtakatifu anamuita Mungu Baba, sisi tunamuita Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu ni Baba wa wote.
Baba wa wote. Lakini sasa shida iko hapa, ngoja niweke hapa vizuri. Uungu. Huo ndio uungu. Kiamini Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana wa Mungu Yesu Kristo na Roho wa Mungu, huo ni uungu. Na wako tofauti. Kila mmoja ni nafsi inayojitegemea. Sawa, tutakuja tuone uungu ndani utatu nao unafundishwaje au unafundisha nini ukisema utatu. Lakini mwana wa Mungu kuna wakati anaitwa Mungu. Mwana wa Mungu kuna wakati anaitwa Mungu. Mwana wa Mungu ni haki kuitwa Mungu kwa sababu mwana wa mbuzi ni mbuzi, mwana wa mtu ni mtu, mwana wa ng'ombe ni ng'ombe. Mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu, narudia, mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu ni Mungu, kwa sababu ni mwana wa Mungu anaweza kuitwa Mungu. Kwa hiyo mbuzi ni mbuzi kwa sababu anazaliwa na mbuzi. Haya, twende kitabu cha Isaya. Hiki kitabu cha Isaya kimesababisha wengi sana kuanza kupiga kelele tu ovyo ovyo. Yaani kuna watu wanapiga tu kelele sasa hivi, hata sio kuhubiri, wanapiga tu kelele. Wanatupa tu maneno ya kutosha kabisa, maneno tu, maneno tu. Ili andiko hata hawasomi. Isaya 9:6. Hii limetumika kuona watu, kuaminisha watu utatu. Hili andiko halina utatu. Yaani hata neno tu utatu mtakatifu huwezi pata kwenye Biblia, hakuna. Anaambia amini utatu mtakatifu, niamini kitu ambacho hakipo kwenye Biblia. 9:6 Isaya inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Safi sana. Nani amekupa mtoto? Mungu Baba. Ametupa mtoto mwanaume, tumepewa sisi. Wao ni mwana wa Mungu. Twende. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, huyo mwana wa Mungu. Tuendelee. Naye ataitwa jina lake. Moja, Mfalme, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Hayo ni majina ambayo Yesu anaitwa. Na hapa leo nitabaki kidogo kwenye hili andiko, nitatulia kidogo. Yesu tunaambiwa tumepewa mtoto, maana yake ni mtoto tuliyepewa. Swali la kwanza, nani ametupa? Kabla hujaita huku, hujafika kwenye majina huku, ujue kwanza nani ametupa. Maana tumepewa na Mungu huyo mtoto. Tumepewa na Mungu. Ila huyo mtoto ataitwa mshauri wa ajabu. Sasa mimi nataka niwaulize ambao mmekuwa mnabishabisha tu maneno ya ajabu na kukejeli. Maana hii kwanza kuna changamoto za hizi watu wamekataa roho ya unabii. Hasa ukiwasomea mambo ya matengenezo ya afya, wamekataa roho ya unabii wakidai kwamba ni ushauri. Kwa hiyo nabii alikuwa anashauri. Sasa swali ni, nabii ni mshauri kwa mujibu wa Biblia au kwa mujibu ya roho ya unabii? Ni mshauri? Maana mshauri hapa anayetajwa ni Yesu. Kwanza Yesu ni mshauri, sio nabii. Nabii ni mfikisha ushauri. Nadhani ni mjumbe anayefikisha ushauri. Mshauri ni nani? Twende kidogo kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 32 aya yake ni ya 8. 32 aya yake ni ya 8. Nasema hivi: nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri. Mshauri ni Mungu kupitia neno lake. Jicho langu likikutazama. Unaona? Sasa huyu nabii ambaye mmemweka kuwa mshauri, Nabii Ellen sasa hivi ndio anaitwa ni mshauri. Alikuwa na shauri. Sasa hata kama angekuwa na shauri, ushauri wa nabii unashindwa kufuata. Hiki kichaka mmejificha kwamba eti ni ushauri. Kwa hiyo ushauri wa nabii na ushauri huu ameutoa kwa Mungu, maana yake anatufundisha njia ya kuiendea, anatushauri njia utakayoiendea. Mshauri wa ajabu ni Yesu. Yaani sio nabii. Ele nilimfikisha ushauri. Haya. Ataitwa jina lake mshauri wa ajabu. Asante, hiyo nimeondoka. Mungu mwenye nguvu. Kwa nini Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu? Ni kwa sababu ni mwana wa Mungu. Alafu swali jingine, Baba wa milele. Hii ndio kuna shida hapa, kuitwa Baba wa milele. Sawa, nitakuonyesha. Twende kitabu cha Waebrania kwanza tusome moja aya ya kwanza. Waebrania 1. Mungu ambaye 1:1 Waebrania. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Aya 4. Amefanyika bora. Ngoja. Aya 2. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Huyo Mungu amezungumza saa hii na sisi kupitia mwanaye. Aya 4, huyo mwana amefanyika bora kupita malaika, Yesu huyo, kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hiyo Yesu amerithi jina. Usiweke jina lako hilo, maana kuna mahali fulani wakati Yesu anaingia katika Yerusalemu wanamtandikia, yuko juu ya punda wanamtandikia, waliimba, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo jina alilokuja nalo sio la kwake. Aya 9, amerithi jina. Aya 8, tusome aya 8 Waebrania 1:8. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Kwa Mungu Baba anamwambia mwanaye, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Kwa hiyo Yesu anaitwa Mungu. Aya 9. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzako. Kwa hiyo Yesu ni halali kuitwa Mungu. Ukisikia kule wenye Isaya 9:6 anasema ni Mungu mwenye nguvu, ni sawa kwa sababu ni jina alilorithi. Lakini pia ni kwa sababu ni mwana wa Mungu. Jambo la hizo sababu zote za Yesu kuitwa Mungu, ni mwana wa Mungu, amerithi jina. Twende Waebrania 2 aya yake ya 11, tutaenda mpaka 13. Kwa nini Yesu anaitwa Baba wa milele? Maana 2:11 Waebrania, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa, anayetakasa ni Yesu, tunatakaswa sisi pia, watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake sisi. Yesu anatuita sisi ndugu zake, akisema. Kwa hiyo Yesu, haya maneno Paulo anamnukuu Yesu akisema, nitalihubiri jina lako. Yesu anamwambia Mungu Baba, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu sisi watu wa binadamu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Aya 13, na tena nitakuwa nimemtumaini yeye Mungu. Na tena tazama, mimi Yesu niko hapa na watoto niliopewa na Mungu. Anaitwa Baba kwa sababu watoto amepewa na Mungu. Anaitwa Baba kwa sababu watoto amepewa na Mungu. Mfalme wa amani, hiyo haina shida. Kwa hiyo Yesu anaitwa Mungu, Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Lakini Yesu kuitwa Mungu ni kwa sababu ni mwana wa Mungu. Na anaweza kuitwa nani? Baba wa milele. Anaitwa Mungu na Baba wa milele. Kuitwa kwake Mungu ni kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Kuitwa kwake Baba ni kwa sababu amepewa watoto na Mungu. Iko vizuri kabisa. Sasa tuangalie roho ya unabii na yenyewe inasemaje. Ngoja tuone roho ya unabii inasema nini. Tuone roho ya unabii inasemaje. Twende kitabu hiki hapo kinaitwa 12MR, yani Manuscript Release Volume 12 page 395 paragraph 3 inasema hivi: alikuwa sawa na Mungu, Yesu huyo, kwa kutokuwa na mwisho na kwa kuwepo kila sehemu. Alikuwa na umilele na binafsi alikuwepo. Kumbe Yesu alikuwa sawa na Mungu kwa sababu hakuwa na mwisho. Yaani ile hali yake ya kutokuwa na mwisho inamfanya aitwe Mungu. Yaani ule umilele, kutokuwa na mwisho kule ndio kunamfanya aitwe nani? Mungu. Hiyo maana anaweza kuishi tangu milele na milele, yeye yupo, ni Alfa na Omega. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinamfanya aitwe Mungu kwa mujibu wa Ellen G. White nabii. Nyie mnaita mshauri.
Sawa, twende tu taratibu, tutaelewanaga tu mbele ya safari. Volume 8, Testimony for the Church, Volume 8, T8T, page 268, paragraph 3, anasema Mungu ni Baba. Ya kuangalia vizuri. Na Kristo ni Mungu ni Baba wa Kristo. Kristo ni mwana wa Mungu. Kristo amepewa nafasi kuu, amefanywa kuwa sawa na Baba. Amefanywa, amepewa. Sio yeye ndo Baba, amepewa. Huo ni uungu. Haya, kuna kitabu kingine hiki hapo cha tatu kinaitwa Ellen G. White MS 116 December 1995. 1905 inasema hivi: Bwana Yesu Kristo mwana pekee wa Baba kweli ni Mungu. Kweli kabisa ni Mungu, lakini katika kutokuwa na mwisho, lakini sio katika utu, sio katika nafsi. Shida ya watu wengi hapa ni kumweka Yesu kuwa Mungu katika nafsi, sio kweli. Yesu ni Mungu kabisa katika kutokuwa na mwisho, ila sio katika nafsi. Nadhani nimeeleweka. Twende hapo sasa. Hoja ni maana sasa tumeona Yesu kuitwa kwake Mungu ni kwa sababu hana mwisho, kwa sababu ni mwana wa Mungu, amerithi jina. Zote hizo ni sababu. Anaitwa Baba wa milele kwa sababu amepewa watoto na Mungu. Safi. Hiyo huo ni uungu. Kuamini kuna Mungu mmoja Baba, kuna mwana wa Mungu Yesu, na kuna Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu, wote wametoka kwa Mungu. Roho ametoka kwa Mungu, Roho wa Mungu. Safi. Sasa utatu nao, twende sasa part B. Utatu nao unafundisha nini? Wakatoliki watuambie, walipokuja huku kwetu walileta hili fundisho. Kanisa la Sabato za hii tumeingiliwa na Wakatoliki, Majesuiti yameingia kwetu, yanakuja na hii fundisho na za hii liko kwetu. Sikia fundisho. Bustani ya Katekista hii hapo 130. Fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaanza. Anaanza kwa kusema padri huyu Rafael Hoja, tumejaribu kuwajibu ndugu zetu Waislamu kuhusu Utatu Mtakatifu. Padri Pasco Kikoti wa Peramiho Seminari anatusaidia sasa kuchambua zaidi mafundisho ya kanisa kuhusu fumbo hili la ajabu lililo msingi wa imani yetu. Sikia vizuri. Kumbe fundisho la Utatu Mtakatifu ni msingi wa imani ya Wakatoliki. Kanisa la Mungu, fundisho msingi wao wa imani ni uungu, sio utatu. Huo umekopa. Kwa hiyo Wakatoliki utatu, kanisa la Mungu Seventh Day Adventist wanaamini katika uungu, sio utatu. Uungu ni kuamini Baba, kuna Baba Mungu mmoja ni Baba, kuna mwana wa Mungu Yesu, na kuna Roho Mtakatifu, au nafsi tatu zenye uungu. Hizo zote nafsi tatu zenye uungu, huo ni uungu. Sasa utatu nao sikiliza, na ni msingi wa imani ya Wakatoliki. Utangulizi, sikia. Kadiri imani yetu sisi Wakatoliki katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ndio imani ya Kikatoliki. Katika Mungu mmoja kuna watatu, yaani kuna Mungu, kuna nafsi tatu, ila Mungu huyu mmoja anazo nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anaendelea kusema fumbo hili la Utatu Mtakatifu kadiri ya mafundisho rasmi ya kanisa, undani wake hauwezi kueleweka kwa akili zetu hata baada ya kufunuliwa. Rejea Vatikani ya kwanza, Dogmatic Constitution on Faith 7. 7. Hii ananukuu na yeye.
Vitabu vya Vatikani 1, rejea hicho ni rejea yake ameinukuu. Kwa hiyo kumbe wanaamini Mungu mmoja katika nafsi tatu. Mapokeo, sikia tena. Kadiri ya mapokeo, fumbo la Utatu Mtakatifu liliainishwa rasmi na mitaguso mikuu ya Nisea mwaka wa 325 na Constantinople 381. Rejea Katekisimu mpya ya Kanisa Katoliki namba 197. Unaona kumbe liliingizwa kipindi hiki. Yaani mitaguso ya mikuu ya Nisea ndio huko kipindi hicho. Yaani mapokeo. Nitakuonyesha lilifikaje kwetu, nitakuonyesha. Sawa? Anaendelea, maandiko matakatifu, hiki kitabu. Maandiko matakatifu, mafundisho kuhusu fumbo la Utatu Mtakatifu, msingi wake ni maandiko matakatifu, Agano la Kale na Jipya. Huu nao ni mtihani. Yaani wanasingizia Biblia ndio imefundisha hiki Utatu Mtakatifu. Unajua unaweza ukaunda fundisho lako wewe, halafu ukasema ni Biblia imesema. Mfano, kuna watu saizi wameunda Jumapili ya kwao, yaani Roma wakaunda Jumapili ya kwao, halafu wakasema imeandikwa kwenye Biblia. Yaani umeunda wewe halafu ukaleta kwenye Biblia. Ndio hiki kilichofanyika sasa. Hapa fundisho la utatu anasema msingi wake ni Biblia. Biblia imefundisha utatu wapi? Andiko gani? Hata haya moja hakuna. Agano la Kale moja. Ingawa Agano la Kale halielezi waziwazi juu ya fumbo hili, bado kuna madokezo juu ya uwepo wa nafsi zaidi ya moja katika Mungu mmoja. Halielezi. Unaona, kumbe wenyewe wanajua kwamba Agano la Kale halielezi kuhusu utatu, ila wanasema tu bado kuna kamwelekeo elekeo fulani. Tena natoa mfano Mwanzo 1:26. Hii andiko hili Mwanzo 1:26, Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sikia, kadiri ya mababa wa kanisa. Dokezo hili linaashiria Utatu Mtakatifu. Kadiri ya Utatu Mtakatifu, Irenaeus, Mungu Baba aliumba vitu vyote dunia kwa njia ya Mwana na Roho. Huu ni uongo. Yaani Mungu Baba aliumba Mungu dunia, mbingu na nchi kwa njia ya mwanae na Roho Mtakatifu. Huu ni uongo. Huu ni uongo. Wacha tuone, kwani Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Mwanzo 1:26, twende tuione hiyo. Mwanzo 1 aya yake ya 26. Eti kwa njia ya Mwana na Roho wake. Mwanzo 1:26. Mungu akasema akiwa mmoja, Baba huyo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu anasema tumfanye mtu, anawaambia wengine, tuseme sasa walikuwepo na Roho, ila hao kwa mfano wetu. Sasa swali ni kwamba lazima tuulize Biblia, ni nani aliye mfano wa Mungu kimujibu wa Biblia? Wagalatia, nani? Wakolosai. Wakolosai 1:13. 13 nasema Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu ya giza, za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake safi, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Aya 15, naye mwana wa Mungu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyeambiwa, maana tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sababu Yesu na Baba wana mfano mmoja. Ndio maana Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Sasa nipate ushahidi gani? Hapa nimeonyesha alikuwa na mwanaye. Twende Mithali tena tuongeze aya nyingine. Mithali 8, Mithali 8, Mithali 8 aya yake ya 22, Mithali 8:22. Biblia inasema hivi. Inasema, na Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa. Huyo ni Yesu anasema nalizaliwa. Nitakuonyesha kuna wengine saa hizi wamelewa. Anasema hamna, alikuwa adopted. Mungu atusaidie. Anasema aya 24, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwapo chemchemi zilizojaa maji. Twende aya 28. Alipoifanya imara, twende aya 30. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Yesu anasema nilikuwa na Mungu ambaye ni baba yake sasa, kama stadi wa kazi yake wakati wanaumba. Sasa swali, roho wa kumuona ambao wanasema Wakatoliki hapo, roho wa kumuona, yaani Yesu hakumuona roho, hakuwepo na yeye. Anasema walikuwa na roho. Twende tuone roho ya unabii inasemaje. Roho ya unabii inasemaje? Mwanzo kuhusu hii. Hii hapo kinaitwa 21 letter MS 43 ya mwaka 1906 paragraph ya 6. Anasema, and God said, let us make man in our own image. And God said, Mungu akasema, let us make man in our own image. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, after our likeness. Sawa, kwa mfano wetu. Anasema, who did he address? Who did he address? Swali la kuuliza, alikuwa anamwambia nani? Who did he address? Jibu hili hapo. The Lord Jesus Christ, who declares himself to have been with the Father from the beginning. Yesu Kristo ambaye anatangaza mwenyewe kwamba nalikuwa na baba yangu tangu mwanzo. Hao unasikia mtu anakwambia eti walikuwa na roho. Nenda kasome kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, sura ya uumbaji. Utaona hii sentensi kwamba baba na mwana walianza kazi ya uumbaji. Kasome na mapendo yasiyo kifani, baba na mwana. Sasa roho ametoka wapi? Sasa hivi utasikia Mungu roho eti naye aliumba. Jamani, Mungu atusaidie kwa kweli. Kwa hiyo huyu hapa ngoja nikusomee. Hii hapo lesson hii hapo, angalia. Hii hapo lesson inaitwa The Message of Hebrews in Last Days. The Message of Hebrews. Anasema hii hapa ilikuwa Tuesday January 12, January 13. January 13. Anasema hivi, today I begotten you. Kwa hiyo hii ni heading ambayo waliisoma kwenye lesson ya Waebrania Januari 13. Waebrania wale wenye nazo watakumbuka Januari 13. Na ilikuwa na heading inasema today I have begotten you. Anaanza kwa paragraph hapo chini. Jesus was begotten in the sense that he was installed or adopted. Kwamba Yesu aliadoptiwa, yani alichukuliwa. Sio mtoto wake kama hakuzaliwa. Wakati Yesu ametangaza huku alizaliwa. Sasa hii kwangu onyeshe tena. Nikupe hawa ni Wasabato hawa na wanaleta kwetu sasa hivi. Ndio tunafundishwa kile kilichokuwa kule Roman. Hii utatu hii ni kusema nini hasa? Twende hicho kitabu hiki hapo kinaitwa kunaitwa hiki hapo Katekisimu Katoliki. Hiyo Katekisimu Katoliki, twende ukurasa wake wa 41. Katekisimu Katoliki ukurasa wa 41. Tusome swali la 8 na la 9. Swali la 8 na la 9 inaanza kwa kusema kuna miungu mingapi? Swali la 8, kuna miungu mingapi? Anasema kuna Mungu mmoja tu, nafsi tatu. Huo ndio utatu.
Huo ndio utatu. Anasema kuna Mungu mmoja tu, nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu katolewa Isaya. Hii Isaya hizi na Ufunuo hii haisemi hiyo. Swali la 9. Nafsi tatu kwa pamoja tunaziitaje? Nafsi tatu kwa pamoja tunaziita Utatu Mtakatifu. Kumbe nafsi tatu katika Mungu mmoja katika nafsi tatu, hicho ndio kinaitwa Utatu Mtakatifu. Alafu leo mtu aje niambie mimi niamini utatu hii. Hii nafsi tatu kwa pamoja, yaani Mungu mmoja katika nafsi tatu ni utatu. Sio uungu, ni utatu huo. Wao sio ukatetea utatu, alafu nasema eti kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, nafsi inajitegemea, Mwana nafsi inajitegemea, Roho nafsi inajitegemea, alafu nadai hao ni utatu, alafu nasema ni utatu. Huo ni uongo, huo ni utatu, huo ni uungu, ila wewe unazungumzia utatu. Haya. Na katekisimu hiyo hiyo, utatu umeelezwaje? Yaani ulienezwaje? Labda tuulize hili swali. Hii imani ya Wakatoliki hii ilienezwaje? Hebu tuende swali la 5 kwenye hiyo hiyo ukurasa wa 40. Swali la 5 anasema hivi: kwa namna gani Wakristo wanaweza kusaidia kueneza imani hii sasa ya utatu? Kivipi Wakatoliki wanaweza, kivipi tunaweza tukaeneza hii imani? Nasikia? Wakristo wanaweza kusaidia kueneza imani kwa njia ya sala, mfano mzuri, kuwafundisha imani watoto na watu wazima, kujitolea kwa hali na mali katika kueneza imani. Kwa hiyo hii imani na wenyewe kumbe ilianza kuenezwa. Inaenezwaje? Wakajiingiza kwa siri kwetu. Na sisi na ikakubalika. Sikia, ikakurupuka hii hapo. Angalia hao walioenezewa Injili na Wakatoliki hii hapo. Kanuni Adventist Belief toleo la pili la mwaka 2005 ukurasa wa 30. Hii ni ya Wasabato. Hii imetoka huko ikaletwa huko. Sikia maelezo. Hapo alianza na Utatu Mtakatifu, ndio maelezo yakafuata. Maandiko matakatifu yanasisitiza juu ya kuwepo kwa Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Eti Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho. Hapana. Biblia haijawahi kufundisha kitu kama hiki. Biblia haijawahi kufundisha kitu kama hiki cha Mungu mmoja nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho. Yaani Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hicho kitu Mungu Biblia haijawahi kufundisha. Na ukiamini utatu mpendwa, utapotea kama mavi yako. Ayubu 20:7. Sasa hivi ngoja nikuonyeshe kwa nini nimesema hiyo sentence. Leo hii ninazungumza leo ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023, Jumamosi. Alhamisi hii tarehe 11, 11, 12, 13. Tarehe 11 wa Sabato katika lesoni yetu, lesoni guide ya kwao, katika lesoni yao wa Sabato tarehe 11 wameandika muumbaji msalabani. Hapo usomaji wa Biblia Zaburi 5. Sasa twende hapo usikie. Anaanza vizuri sana kwa kusema haizuru ni kiasi gani tuwezavyo na tunavyostaajabu na kumwabudu Bwana kama muumbaji wetu. Ni sahihi. Kuna mengi zaidi kwacho, sawa, kama ambavyo tumekwisha ona, lakini inastahili kutazama tena ni wazo kwamba muumbaji wetu pia ni mkombozi wetu. Sawa, twende tu. Mungu aliyetuumba ndiye Mungu yule yule aliyetukomboa. Ni sahihi. Sawa, eh? Lakini sikia hii sentensi sasa, hii sentensi. Mungu aliyesema na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu, Mwanzo 1:26. Wanasema tena ndiye yule yule, ndiye yule yule ambaye pale msalabani alipaza sauti yake, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Hapa kuna uongo. Hapa kuna uongo. Tumesoma Ellen White anasema Mungu alisema akiwa anamwambia mwanaye tumfanye mtu kwa mfano wetu wakiwa wawili. Kwa hiyo aliyesema pale Mwanzo 1:26 tumfanye mtu kwa mfano wetu alikuwa ni Mungu Baba anamwambia mwanaye Yesu. Sasa hii lesoni inatuambia hivi, Mungu aliyesema tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu, Mwanzo 1:26, ndiye yule yule aliyelia msalabani akisema pale msalabani, akipaza sauti akisema Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu umeniacha. Mbona umeniacha? Pale msalabani aliyelia hayo maneno ni Yesu. Ila kwenye Mwanzo 1:26 aliyesema hayo maneno ni Mungu Baba akimwambia Yesu. Kwa hiyo sasa hii lesoni inafundisha uongo ikisema aliyelia pale msalabani ndiye yule yule aliyesema kule Mwanzo tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huo ni uongo. Kwa hiyo kwa akili za Wasabato saa hii wanafundisha hivi, Mungu Baba aliyesema tumfanye mtu kwa mfano wetu ndiye aliyekufa msalabani. Aliyewafia saa hii sio Yesu wa Sabato, wamefiwa na Mungu Baba kwa akili hizi. Maana aliyelia pale msalabani si Baba, ni mwana wa Mungu ndiye aliyekufa pale msalabani. Na aliyesema kule si Yesu, aliyesema huko ni Baba. Kama nakwambia aliyesema huko Baba ndiye aliyetufia. Ulifiwa na Baba wewe? Mungu Baba alikufa msalabani. Kwa hiyo aliyepigwa na Wayahudi kule anapigwa na marungu ni Baba, Mungu Baba. Aliyezaliwa na Bikira Mariamu ni Baba. Holini mwa ng'ombe anasalimiwa ni Mungu Baba. Kwa akili hizi. Mungu atusaidie kwa kweli. Mungu atusaidie sana. Na sikiliza, ngoja nikuonyeshe. Kuna mchungaji mmoja wa Kisabato, ngoja nikuonyeshe. Unaona hiyo michoro hiyo? Ehe, sasa subiri. Hiyo michoro uliyoiona hiyo imeandikwa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho, na imewekwa kama yai. Wewe ni mchungaji ambaye mimi pia nilikuwaga mwanafunzi wake. Huyo mchungaji anaandikaga na vitabu anawapa watu. Anafundisha hivi, Mungu mmoja anakuwaga kama hiki hicho kidani hicho kiai yai au kitumbua, mandazi, kama andazi hivyo unavyoliona hivyo, kama yai. Na anafundisha gamba la juu ni Baba, ule gamba la ndani membreni ya yai Mwana, kile kiini cha njano Roho Mtakatifu. Na ni mchungaji na amesoma, na anasema tena kama kwenda shule za theolojia ni kwenda kufundisha vitu hivi, basi hamna haja ya kuwasomesha, warudisheni nyumbani kabisa, mwape mashamba walime. Huyo ni mchungaji huyo, amefundisha hivyo. Kwa hiyo anafananisha Mungu sawa na yai, ndio anaelezea kwenye yai. Lakini Biblia inasemaje? Twende kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17 aya ya 29. Matendo ya Mitume 17 aya yake ya 29. Hii nayo tuipitie, maana na ni mchungaji kabisa wa Sabato, anaandika na vitabu, anatuandikia mayai ndio tuamini, anadai uungu sahihi. Matendo 17 aya yake ni ya 29. Biblia inasema hivi: basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, naweka na mayai ya mchungaji huyu. Ni makosa. Vitu vilivyochanganywa kwa ustadi na akili za watu, usitumie hizo akili. Mchungaji huyu alidanganya, na Mungu amsaidie na yeye aelewe. Amsaidie tu na yeye aelewe, maana ni changamoto. Sasa wapendwa, niwaonyeshe Fundisho la utatu linakanaje Mungu? Unaona hii michoro hii, huyo ni Mungu mmoja tu, ila huyo huyo anaweza kuitwa Mwana, huyo huyo anaweza kuitwa Baba, huyo huyo anaweza kuitwa Roho Mtakatifu, huyo huyo hapo kamchoro hapo. Kwa hiyo huyo Mungu ndani yake kuna watatu. Ukiamini hivyo huyo Mungu maana yake huyo ni mmoja. Baba, Mwana hayupo, huyo tuseme ni Baba, Mwana hayupo, Baba hayupo, nani, Roho Mtakatifu hayupo. Na ukisema huyo ni mwana ukisema huyo ni mwana, Baba hayupo, Mwana hayupo. Kwa hiyo unakosa baadhi, yaani unakosa Mungu hapo ukiamini utatu. Utatu inakutoa nje ya Mungu na kuwa hauna Mungu duniani. Ngoja nikuonyeshe waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya yake ya 22, tusome hiyo 2:22 Yohana inasema hivi: ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Na kule kule kwenye tarudi kwenye Yuda, kila amkanaye Mwana hana Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia. Kwa hiyo hapo unachanganywa hiyo mifano ya namna hiyo ya kutengeneza mayai. Hiyo utatu ndio nafundishwa hivyo, Mungu mmoja watatu, wako watatu katika huko. Tutasikia maneno Mungu Mwana, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Jamani, kweli haya maneno ni sahihi? Hata Kiswahili tu inashindwa kukushtua. Unaambiwa Mungu ni mmoja, ila hapo unaambiwa Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mwana wa Mungu sio Mungu Mwana, utofautishe. Mimi hapa ninaitwa Paulo, nikizaa mtoto, huyo mtoto ataitwa mwana wa Paulo au Paulo mwana? Unaona, ukimuita Paulo mwana umetengeneza mapaulo wawili, yeye ni Paulo na mimi ni Paulo. Jama, Mungu atusaidie kwa kweli. Kwa hiyo usipokubali mwana wa Mungu, ndiyo imani yetu tuliangalia kwenye sehemu ya kwanza. Imani yetu ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, utajua kuna Mungu Baba ambaye hajawahi kuonekana hadi leo. Ndio maana Yesu katika Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sio heri wenye moyo safi wataniona. Yesu ni mwana wa Mungu, kuna Mungu ambaye hajawahi kuonekana. Sasa hili fundisho limeletwa kwetu na Wababeli, linatoka Babeli hili mpendwa. Na ngoja nikuonyeshe, unajua unaleta fundisho afu unasingizia ni Biblia imesema. Biblia haijawahi kusema. Na ndio maana roho ya unabii, mimi kwa kweli ninaamini roho ya unabii na nitazidi kuamini, maana ninazidi kupata uthibitisho ya kwamba hiki kitu ni roho wa Mungu ametumika kumvuvia mtumishi wake Ellen G. White. Pambano Kuu, ngoja nikuonyeshe. Pambano Kuu, ukurasa wa 583 paragrafu ya kwanza, GC 583 paragraph 1 inasema hivi: kwa kukataa ukweli wanadamu wanamkana Mungu, wanamkataa Mungu ambaye ni muasisi wake. Kwa kukanyaga sheria ya Mungu wanakanyaga mamlaka ya Mungu mtoa sheria. Sikia hii sentensi vizuri inayofuata. Ni rahisi sana kutengeneza sanamu ya mafundisho. Unaona huyu mchungaji aliyetengeneza mayai anajaa humu. Ni rahisi sana kutengeneza sanamu ya mafundisho na nadharia za uongo sawasawa na kutengeneza na kunakshi sanamu ya mti na jiwe na mayai. Haya, mchungaji huyo aliyeweka hapo. Utatu ni fundisho la kutengenezwa. Anaendelea kusema kwa kueleza visivyo na kutafsiri vibaya sifa na tabia ya Mungu. Kwani yeye ndiye alikuwepo? Alikuwa anajua kwamba haya mafundisho yatakuja. Sikia mbaya kwa tabia ya Mungu. Anasema hivi: shetani huwafanya wanadamu kumwelewa Mungu kuwa na sifa mbaya. Sikia vizuri, anaendelea kusema kuna wengi sanamu ya falsafa. Kwa wengi sanamu ya falsafa inasimikwa na kutawazwa mahali pa Yehova. Yaani sanamu za mayai kama hizo, sanamu za Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hizo ni sanamu, ibada ya masanamu. Naabudu masanamu. Unasikia msifu Mungu wa neema, Mungu huyo ametajwa wa neema.
Enyi viumbe popote wa juu pia msifuni huyo Mungu Baba, Mwana naye Roho, utatu ule ule, yani unarudi kule kule. Na ni wimbo lazima uimbe. Sio ni ibada ambayo haijulikani ni ya Mungu yupi, masanamu kabisa nakwambia. Na mimi kwa kweli huwa siimbi. Nimo siimbi huo wimbo, siimbi, inabidi ninyamaze, maana ninaona ni utatu tu. Na kwa nini usichague mwingine? Kuna nyimbo nyingi kama za kumtukuza Mungu, kwani ni huo tu namba 12? Yako mengine. Acha tu niseme, potelea mbali. Anaendelea kusema, kwa wengi sanamu ya falsafa inasimikwa na kutawazwa mahali pa Yehova, wakati Mungu aliye hai kama anavyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo na katika kazi ya uumbaji, anaabudiwa na wachache tu. Sikia hiyo nukuu. Maelfu ya watu wanaabudu viumbe huku wakimkataa Mungu wa viumbe. Safi. Tuendelee. Hakika leo siku za ile ipo ibada na saa hii ipo ibada ya sanamu katika ulimwengu wa Kikristo katika mitindo tofauti tofauti, kama ilivyokuwepo katika Israeli ya zamani katika siku za Eliya. Na lazima Eliya aje. Iacheni miungu, fateni Mungu. Kama Eliyahu, Mungu wangu ni Yahwe. Ndio maana ya hiyo jina. Iacheni hiyo miungu. Anaendelea kusema, Mungu wa watu wengi wanaojidai kuwa na hekima, wana falsafa moja wanatajwa, watunga mashairi wanatajwa, Mungu wao, Mungu wa watunga mashairi, Mungu wa wanafalsafa, Mungu wa wanasiasa, waandishi wa habari, ni Mungu wa kutengenezwa na kunakishiwa. Sikia vizuri, wa vyuo vingi na vyuo vikuu, hata na baadhi ya taasisi nyingi za theolojia. Wewe ameenda Bugema akarudi na Mungu wa mayai. Taasisi, Mungu wa kuchonga, Mungu ambaye ni sanamu sasa hivi, ila ndiye Mungu anaye wanaodai ni sawa na Mungu. Anasema hivi, ni Mungu anayezidi Baali kidogo tu, Mungu wa jua wa Wafoenike. Hiyo ni pambano kuu. Kwa hiyo ni kuamini miungu, unaabudu miungu. Rudi kwa Mungu wa kweli. Ukikubali kujitia kwenye nadharia za utatu utapotea, na unalazimishiwa ukubali utatu. Na hoja iliyopo ni kwamba umoja wa dini unakuja na fundisho, wote tunaabudu Mungu mmoja, wote mnaabudu utatu. Tuanze kujitoa mapema, na Mungu atusaidie tuendelee kuitetea imani na tuishindanie kama Yuda anavyosema katika Yuda 4:3 na 4. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie. Tunapaswa kumwabudu Mungu na imani yetu iwe kwa mwanaye Yesu Kristo. Yohana 3:16. Yohana Mtakatifu 3:16. Weka hapo hiyo imani. Tafadhali, tafadhali. Weka hapo hiyo imani. Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. 3:18, amwaminie yeye mwana, amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. 36, Yohana 3:36 anasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Amini mwana wa Mungu upate Baba na ujazwe na Roho wa Mungu. Maana wenyewe wanasubiri Mungu Roho saa hii. Tunasubiri mvua ya masika, ila ni mvua ya masika ya Mungu Roho, baadaye ya Roho wa Mungu. Mungu atusaidie mimi na wewe, na tuombe kwa kuhitimisha hili. Kwa kweli tuweke imani kwa mwana wa Mungu tupate uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Mungu awabariki na karibu katika sehemu ya tatu tutaendelea na Yuda 1:5 mpaka mwisho tutafika. Mungu akubariki. Karibu tuombe.
Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa wema wako na ulinzi ambao umetupatia. Asante kwa kutufundisha neno lako, tusaidie wote tukaweze kuelewa na haya maandiko. Tujalie Roho yako Mtakatifu akazidi kutufundisha. Bariki sana msikilizaji katika kujifunza ili akaendelee kutafuta zaidi na zaidi. Baba, tusaidie tuwe wanyenyekevu tukajifunze wote chini ya miguu yako. Ndivyo ombi letu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Lord,